Jambo moja ninaloweza kusema ni kwamba kama hatuichukui CHAN sasa hivi itatuchukua muda mrefu kuichukua tena. Timu iko tayari, sijaona timu nyingine nyingi ambazo zinashiriki, lakini kwa timu tulizocheza nazo Uganda, Senegal sio timu dhaifu na uwezo wake unafahamika na wote tumeweza kuwafunga comfortably na timu yetu iko vizuri sana. Kama ambavyo nilikuwa nasema hata jana, kitakwimu tuna nafasi kubwa sasa hivi ya kuchukua kombe hili kuliko wakati wowote mwingine ambao tumewahi kushiriki mashindano haya. Na kimsingi hapa kilichotokea baada ya sisi kuwafunga Uganda 1-0 na tukawafunga Senegal 2-1, manake tumechukua hii CHAN ya Karatu. Sasa tunaenda ile CHAN ya Afrika nzima ambayo inacheza Dar es Salaam, Zanzibar, Kampala na Nairobi. Lakini nafasi ni nzuri na lolote linaweza likatokea kwenye mpira wa miguu, lakini nafasi yetu kwa sasa ni bora kuliko wakati mwingine wowote.
Mwamko mnauonaje mpaka sasa?
Sasa hivi moja ya mambo yalikuwa yananitia wasiwasi sana ilikuwa ni mwamko, na kazi kubwa tumefanya na wenzangu pale wizarani, lakini tukishirikiana na shirikisho la mpira wa miguu na wadau mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya ni kuambia Watanzania kwamba haya mashindano sio ya serikali, mashindano ni ya kila Mtanzania, na kwamba tutakachofanya ndicho kitaamua kama tunapata mechi ya ufunguzi wa AFCON ama la. Nafasi pekee ni sisi kukomesha kwenye uzinduzi wa mashindano haya CHAN 2024 ili tuweze kuwa waandaaji wazuri tunapokwenda kwenye AFCON 2027. Kama Temeke leo nimeona mashamshamu kule Muhezo tunaliitwa zumwe zumwe lile. Zumwe zumwe lile lilikuwa balaa kabisa. Kwa hiyo mwamko umeongezeka, Watanzania wamepata hamasa. Na hamasa ni kuhakikishie kwamba itaendelea wakati tunaelekea kwenye mashindano haya. Hata ile siku ya ufunguzi tarehe 2 ya Agosti, sisi tumepanga kufanya Singeli Festival Mbagala kuanzia asubuhi, na itakapofika jioni wakati wa uzinduzi na mechi itasimama, skrini zitakuwa zinaonyesha mechi, na mechi ikiisha, ufunguzi na mechi ikiisha, Singeli Festival itaendelea. Kwa hiyo huu ni mwaliko pia kwa ambao hawatakuwa wana uwezo wa kwenda uwanjani. Niwaambie kwamba mashindano haya ni ya kila Mtanzania na pengine itatuchukua muda mrefu sana kupata nafasi ya kuandaa tena mashindano ya ukubwa huu ya mpira wa miguu. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja aliye hai, mwenye uwezo na ambaye kwa namna moja ama nyingine anaupenda Utanzania na ana uzalendo na nchi hii kuhakikisha kwamba anashiriki kama sehemu ya kuyasherehesha mashindano haya.
Sawa, Mheshimiwa, tueleze.
Sisi maelekezo yetu kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitupa nafasi hizi tumsaidie kazi kwenye sekta za habari, utamaduni, sanaa na michezo, ni kuhakikisha kwanza tunashirikiana pamoja na mambo mengine, tunashirikiana na sekta binafsi kwenye kutengeneza miundombinu, lakini kwenye kuhakikisha kwamba shughuli za michezo zinakuwa shirikishi hali kadhalika. Kwa hivyo ukiona sekta binafsi wamewekeza kwenye viwanja vya kiwango hiki, nchi kama Senegal ambayo ni nchi ya mpira ikaja ikaridhika kwamba inaweza kuweka timu hapa wakijiandaa kwenda kwenye mashindano, ujue kwamba kuna hatua tunapiga na yale maono ya Mheshimiwa Rais yanaitikiwa na sekta binafsi, na sisi ndio kazi yetu kuhakikisha mazingira yanakuwa rahisi na sekta binafsi inazidi kuwekeza. Serikali ni mdau namba moja kwenye shughuli za michezo, kwa sababu serikali ndio ambayo imewekeza fedha nyingi kuliko eneo lingine lolote kwenye upande wa michezo, kuliko mtu mwingine yoyote kwenye upande wa michezo. Unaweza kuona kiwanja cha Benjamin Mkapa ukarabati wake, kiwanja cha Amani Zanzibar, ujenzi wa viwanja vya mazoezi, lakini ujenzi wa uwanja wa Arusha, ujenzi wa uwanja wa Dodoma, tunakwenda kukarabati viwanja vitano vilivyoko kwenye mikoa mbalimbali, na zoezi hilo ni endelevu kiasi kwamba tutahakikisha ya kwamba maeneo mengi zaidi yanakuwa na miundombinu bora ya michezo na vijana wetu wasikwame kufanya shughuli za michezo na pengine kukutana na riziki zao ambazo Mungu amewapangia kwa kutumia vipawa vyao kupitia michezo kama inawezekana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.